Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa da'a bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna lilmuttaqina mafaza. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni juu yetu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye bado anaendelea kutuneemesha neema mbalimbali, Allah ambaye ametuchagua sisi na wengine kuwepo ndani ya siku hii tukufu, siku ambayo Waislamu sehemu mbalimbali hukusanyika kukumbushana yaliyokuwa mazuri katika dini yao na kukatazana yale yote yaliyokuwa mabaya katika dini yao. Ikhwata al-iman, tutambueni kuwa tupo katika kipindi ambacho Waislamu sehemu mbalimbali wanaadhimisha mazazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye umma wa Kiislamu kabla ya kuwa Waislamu walikuwa wakisubiria ujio wake, mtume ambaye amebashiriwa katika vitabu mbalimbali na mitume waliopita. Ni mtume ambaye ndiye khatamun nabiyin, mtume wa mwisho kabisa. Ni mtume ambaye amekusanya mafundisho yote yaliyotangulia. Ni mtume ambaye ndiye aliyetumwa kwa umma wote ambao upo hivi leo, kwani mitume waliopita kila mtume alitumwa kulingana na sehemu aliyo na kaumu yake na watu wake, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katumwa kwa kafa watu wote. Ikhwata al-iman, tutambueni kuwa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni maisha ambayo yamejaa ndani yake durusun wa ibar, yamejaa mafunzo na mazingatio, lakini kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa akili ya kuzingatia. Kwani historia ya mtume si kukaa watu wakaelezana mtume alikwenda alipigana vita, la, ni kitu gani tunakipata katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote aliyoishi, maisha yake yote aliyoishi Maka na Madina, maisha yake yote ya kuwalingania watu, tuna mafunzo mengi ambayo tunayakusanya ndani yake. Ikhwata al-iman, umma wa Kiislamu leo una haja kubwa ya kujua ni yapi maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo umma wa Kiislamu ni umma wa miliar mwingi sana. Uislamu haupo, lakini Waislamu wapo. Mtume ambaye ameuacha huu Uislamu hali ya kuwa uko safi, ameuacha Uislamu umeshakamilika kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Maida, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Mtume aliwaambia Waislamu katika Hijjatul Wadaa, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah anasema kupitia mtume wake kwamba leo nimewakamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema zangu zote nimeshazikamilisha kwenu nyinyi, wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhia kuwa Uislamu kuwa ni dini yenu. Masahaba wako ambao walifahamu kuwa mtume ndiye mtume anaelekea mwisho, anatutoka, Lakini Mtume amewaachia Uislamu uliokuwa safi. Ikhwata al-iman, historia ya Bwana Mtume sallam ni historia ambayo ni pana, haiwezi ikafundishwa ikaelezwa ikahadithiwa kwa muda wa dakika 40, dakika 10, 15, bali inahitaji masiku. Maisha ya Mtume sallam ni mazito, yamejawa na kila aina ya simulizi ambazo ni ponyo kwa Waislamu. Leo Waislamu tumekuwa ni sehemu ya kuangamia. Leo Uislamu duniani unapigwa vita kila sehemu. Kitazama ndugu zetu waliokuwa Falastini, asubuhi, jioni, mwaka unafika saizi vita vinaendelea, watu wanafariki, na wanaopigwa vita ni Waislamu kama mimi na wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yote haya ameshayabashiria. Kwa hiyo ni mimi na wewe kuisoma sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuchukua mafunzo yaliyomo ndani ya maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata al-iman, katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutaangazia katika upande wake wa da'wa. Vipi Mtume alifanikiwa kuulingania huu umma, umma ambao aliukuta umezama katika giza la ushirikina, umma ambao umezama katika dhulma, umma ambao ulikuwa umezama haujui haki wala batil, ni umma ambao unaangalia matumbo tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akautoa umma huu katika giza akaupeleka katika nuru, akautoa katika ujinga akaupeleka katika ilmu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alianza kulingania mtu mmoja mmoja, akaanza kulingania watu kwa siri, akaanza kulingania watu kwa siri, kisha kwa dhahiri. Lakini safari yake ya da'wa ya kulingania watu haikuwa nyepesi kama tunavyodhania. Haikuwa kwamba imetandazwa alwardi wal yasamin, imewekwa maua mbalimbali, Mtume alikuwa akiwalingania watu wanakubali. La, Mtume alifika mahali akaitwa ni sahir majnun. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu ambao umetufikia mimi na wewe leo hapa, tunajivunia kwamba sisi ni Waislamu, lakini je, tunafahamu Uislamu huu umepitia marhala gani? Ikhwata al-iman, katika jambo la kwanza ambalo limefanikisha da'wa ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kutufikia leo sisi na kuwapata watu mbalimbali, jambo la kwanza, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ikhlas. Alikuwa na ikhlas katika kuwalingania watu. Alijua kwamba taufiki ya Allah ndiyo itakayofanya kazi, si mimi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim min anfusihim rasula, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapa neema hawa Waislamu, amewapa neema watu hawa pale alipowatumia, alipowapelekea mtume miongoni mwao, anawatakasa, hali ya kuwa kabla ya hapo walikuwa ni watu ambao katika dhalal. Kwa hiyo mtume akawalingania watu kwa ikhlas, akajua juhudi yangu ninayoifanya lakini ni kumtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo nitapata mafanikio. Tunapata fundisho mimi na wewe katika kumlingania mtu, mtangulize Allah subhanahu wa ta'ala. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu dina, hawakuamrishwa watu isipokuwa wamtakasie Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wasimshirikishe na chochote. Na siku zote mwenye kumtanguliza Allah katika jambo lake, Allah humsimamia. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule ambaye atakayemtegemea Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, kila ambapo pana kizuizi Allah humwekea njia. Mtume hakuchoka, alijua taufiki ya Allah ipo. Kwa hiyo katika mambo yaliyofanikisha dawa ya Allah, dawa ya Mtume Muhammad kutufikia sisi sote, jambo la kwanza alikuwa na ikhlas. Ndiyo ikapelekea mimi na wewe leo tukawa tunajua kuswali, tunajua kutoa zaka, tunajua kuwalingania watu waliopita kabla yetu, na wao walikuwa hivi hivi, lakini ikhlas ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo iliyofanya kazi. Ikhwata al-iman, Mtume anasema qul inni umirtu an a'budu Allaha mukhlishan lahu ad-din, Allah anamwambia mtume wake, sema, waambie waumini kwamba mimi nimeamrishwa ni muabudu Allah peke yake, lakini hali ya kuwa namtakasia yeye dini yake. Kwa hiyo na sisi pia tunapomwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala tuhakikishe ibada zetu hakuna mtu wa pili, ni Allah peke yake. Wako ambao wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala lakini wana malengo mengine, wanalingania watu lakini kuna malengo mengine. Lazima sote tuwe na ikhlas katika ibada, katika kulingania watu, katika kufanya khairati mbalimbali. Ikhwatal iman, jambo la pili ambalo lilifanikisha hii da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutufikia mimi na wewe leo, tukawa tunasherekea mazazi ya Mtume, swala zima la ilmu. Lau kama si ilmu kuwafahamisha na kuwafundisha masahaba zake, hii elimu isingetufikia mimi na wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah huwainua wale walioamini miongoni mwenu, walioamini, kisha na wale ambao wamepewa ilmu, Allah huwapa daraja. Kwa hiyo iman bila ilmu ni vitu viwili tofauti. Lazima mtu awe na iman kisha atafute elimu, na uwezo ukawa una elimu yaliyokuwa mengi kisha huna iman. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ta'allamu ilma fa inna ta'allumahu qurbatun ila Allah, jifundisheni elimu, hakika kujifundisha elimu ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah anaendelea kusema, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wako sawa watu ambao wanaojua na wasiojua? Hivi wale ambao walifundishwa na Mtume, je, kama wangelikuwa hawana elimu hii dini ingetufikia? Leo tunakwenda haji, tunagawa mirathi, tunafungisha ndoa. Nani katufundisha haya? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowafundisha masahaba zake, na wao wakaieneza elimu, waliitafuta kisha wakaieneza. Kwa hiyo katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatufundisha vipi sisi tuwe wenye kutafuta elimu. Kutafuta elimu minal mahdi ila lahdi, hakuna likizo katika kutafuta elimu. Asije mtu akalenga kwamba elimu ni kwa watu fulani, wanafunzi fulani, mashehe fulani. La, kuijua ibada yako wewe ni elimu tosha. Kuna visa tunavihadithia kila siku sisi. Leo ni majanga mangapi yanatokea katika ndoa za watu? Ni uchache wa elimu tu. Nafika mahali mtu anaacha talaka zishakusha tatu, anatafuta njia kwa mashehe na ameshamaliza tayari. Anafikiria moja nilimtania tu mke wangu, ile moja nilimtania. Hakuna utani katika talaka. Leo ni wangapi wanawaacha wake zao, lakini kwa bugudhi, maana sio kuwaacha, kwa masimbulizi. Kwa kuwa amesikia tu mke akidai talaka unachukua kila kitu chako. Kwa hiyo anamfanyia kila aina ya maudhi, afike mahali aseme niache, achukue hoja ametaka mwenyewe, nimemwacha, nachukua vyangu. Nani kafundisha haya? Leo imefika mahali mjomba anafungisha ndoa, mjomba, baba mdogo wanafungisha ndoa kwa kuwa tu amelelewa na mjomba. Yote hii ni uchache wa elimu. Mambo haya hahitaji mtu akae miaka katika darasa. Leo ni wangapi tunawazika maiti zetu aliyakuwa sisi hatushiriki katika kuwaosha, na sote hatujui. Inafika mahali mtu mpaka maiti ameshafika masaa mawili matatu hajaoshwa, waliohudhuria wote hawajui kuosha. Hivi ndugu zangu Waislamu, kuosha maiti kunahitaji mtu mwaka mzima? Kunahitaji mtu miezi miwili akae afundishwe kuosha maiti? Inabidi mtu akamkodishe mtu aje amuoshe. Vipi ndugu yako, mzazi wako, kijana wako, ndugu yako umpe mtu baki? Kama kuna aibu, yani binadamu ataitangaza. Lakini wewe kama ni ndugu yako, mwanao, mzazi, huwezi kutoa aibu ya mzee, huwezi kutoa aibu ya mtu wako. Ilmu, ikhwata al-iman, katika kutafuta elimu kuna fadhila nyingi sana, na ndio maana ukisoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wako maswahaba ambao baada ya kufa Mtume walikuwa wakiwafuata maswahaba ambao walikuwa mbali kwa kutafuta hadithi moja.
Leo tunaweka madarasa mbalimbali, Waislamu hawaonekani. Mashekhe wanakuja misikitini hawaonekani watu. Watu wametosheka, alhamdulillah, wana elimu kubwa sana. Imefika mahali mtu swala yake mwenyewe lau kama utamuuza maswali hakuna anachokifanya. Leo biashara zetu zimejawa na haramu, tunakula haramu, tunazilisha familia zetu haramu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, mafuhumu ya hadithi, kwamba nyama yoyote ambayo itaota ikanenepa kwa chumo la haramu, basi moto ni halali yake. Leo tunakula riba aliyakuwa hatujui, tunakula mali za watu hali yakuwa hatujui, bali miamala tunaifanya maduka yetu mingi ni miamala ya kiharamu, wala si hatujui, bali ni mradi mtu amepata kipato chake hajui ni cha halali cha haramu. Kote huku ni kukosa elimu. Kuonyesha kwamba elimu ina umuhimu kubwa. Ni wangapi wanajua wao wameshafikia viwango vya kutoa zaka na hawatoi? Mmoja katika watu hapa mjini alinipigia simu kuniuliza, sasa nikuulize vipi kuhusu zaka, yatolewa vipi? Mimi nikajua ni zaka ya mali, kumbe kakusudia zakatul fitri. Kwa hiyo ana miaka 25 hajui kwamba yeye anatakiwa atoe kilo ngapi za mchele. Nikamuuliza, hii zaka ya mali wewe hutoi? Akaniambia mimi bado. Nikamuuliza, kuoniambie kweli wewe humiliki milioni 10? Ikabidi acheke kwanza. Milioni 10 unamiliki lakini hutoi zaka. Tukitazama biashara zetu, maduka yetu, mzigo ukitazamwa ndani ya duka unafika milioni 9, milioni 10. Haimaanishi uwe nayo mkononi, hata kama unamdai mtu ukiiunganisha ikitimia tayari. Wengi tunakimbia zaka. Kote huku ni kukosa elimu. Kwa hiyo sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatupa hamasa sisi kuijua dini yetu na kutafuta elimu. Ikhwatal iman, katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatufundisha kuwa Mtume alipokuja aliwalingania watu wote. Hakuangalia watu hawa ni kina nani, hakuangalia kuna watu labda VIP, hakuangalia kwamba kuna watu wako duni, la, bali aliwalingania wote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Anamwambia mtume wake, sisi hatukukutuma wewe kwa watu isipokuwa uwe rehma kwa wao. Hakutajwa mweusi, hakutajwa mweupe, hakutajwa mtu wa madhehebu fulani, hakutajwa mtu wa kundi fulani, la. Maadamu wewe ni Muislamu natamka la ilaha illa Allah, ni juu yako kulingania watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, bu'ithtu, nimetumwa mimi ila al-ahmari wal aswad. Katika mafuhumu ya hadithi kwamba mtume ametumwa kwa watu na majini, kwa watu weusi na wasiokuwa weusi, kwa Waarabu na wasiokuwa Waarabu wote, kuonyesha kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'wa yake iliwafikia watu wote. Katika sahaba mkubwa ambaye alikuwa ni dhalili baina ya watu, Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu, alikuwa akionekana ni mtumwa, ni dhalili, hana thamani mbele ya watu, lakini ni sahaba ambaye alipata nafasi kubwa kwa mtume, akawa ni muadhini wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali waliomzunguka baadhi ya watu wakawa kidogo na wengine wakaona kama ni jambo tofauti, hajalizoea. Mtume alikuwa anawafundisha huu ni Uislamu. Maadamu mtu ana yaqeen na iman atangulizwe mbele. Kwa hiyo mtume akaja kuwalingania watu wote. Ndio maana watu wote siku ya kiyama watakuwa sehemu moja wote, hakuna watu wa daraja na daraja. Maadamu wewe ni binadamu, maadamu wewe ni muhitaji, maadamu wewe una upungufu, daima utakuwa ni mwenye kumtegemea Allah. Na ikiwa ni mwenye kumtegemea Allah, daima utakuwa wewe ni mtumwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika da'wa yake aliwalingania watu wote. Ndio maana Allah akasema rahmatan lil alamin, kwamba Mtume Muhammad ni rehma kwa watu wote, bali ni rehma mpaka kwa wanyama. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja alihakikisha kila mtu amepewa haki yake. Alipokuja alihakikisha kila mmoja anakaa katika nafasi yake. Aliwaeka watu wote sawa. Aliwaeka watu ambao walikaribia kuuana, Waliuana, umma unateketea. Mtume akawaweka wote pamoja. Ndipo pale Mtume akasema, Allah akasema, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, nyinyi mmekuwa umma bora kwa kitu gani? Hamkuwa umma bora kwa kuwa baadhi yenu wako juu wengine wako chini. La, mmekuwa umma bora nyinyi kwa kuwa nyinyi ni wenye kuamrisha mema na ni wenye kukataza mabaya. Ndiyo umma huu ukawa bora. Katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunajifundisha katika swala zima la da'wa, kama tulivyozungumzia mwanzo, swala zima la kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Katika masikitiko makubwa, swala la kuamrisha mema na kukataza mabaya leo limefungwa kwa watu maalumu tu, mashehe. Limefungwa kwa watu ambao daima ni watu ambao labda wenye kuvaa kanzu, wenye kufanya tasbihi mbalimbali, waliosoma elimu ya dini. La, maadamu wewe ni Muislamu unatakiwa ulinganie. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake na sisi sote, ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana, lingania wewe na mimi na yule katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Hakuambiwa fulani. Huenda ukamwona ndugu yako, jamaa yako anafanya mambo ambayo si mazuri, na wewe una uwezo wa kumkemea. Ukikaa kimya umefanya maasi. Katika mambo yaliyowapelekea Bani Israila kulaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anasema kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani mabaya pale yanapofanyika baina yao. Leo mtu ndugu yako, mwanao, jirani yako katika familia anafanya makosa kinyume, anakwenda kinyume na dini ya Allah, kumkataza mtu anaona haya. Ndugu yako, mwanao mwenyewe pengine alfajiri hatoki msikitini, anaona haya, mtu anaona tabu kumwamsha ndugu yake, mwanawe, jirani yake. Kwa hiyo sira ya Mtume Muhammad inatufundisha kwamba sisi ni wenye kulingania, tuwe ni wenye kulingania. Katika kisa maarufu ambacho tusiwe tunashindwa sisi na mnyama, ambacho tunakisema daima, ndege Hudhud alikuwa yupo chini ya Nabii Suleiman alayhi salam. Alikuwa Nabii Suleiman ana kawaida kulikagua jeshi lake, watu wake mbalimbali. Siku miongoni mwa masiku hakumuona ndege huyu Hudhud. Hudhud alitoka akatoka nje ya mji wa Nabii Suleiman akafika Yaman Saba. Lakini Nabii Suleiman baada ya kuwa hamuoni akamwekea ahadi ya kwamba asipomjia na habari iliyokuwa nzuri atamchinja, la adhbahannahu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa kitu huyu ndege cha kuja nacho kwa Nabii Suleiman. Alimkuta mwanamke na watu wake yasjuduna lishamsi, wanalisujudia jua, min dunillah. Yeye ni ndege dhaifu, hakuweza kuwalingania wale, lakini alimletea Nabii Suleimani ambaye ana uwezo kuutoa munkari ule. Nabii Suleimani akautengeneza munkari ule ukawa ni mzuri, ukaondoka fasadi, wakawa hawaabudu tena jua, wakawa chini ya Nabii Suleimani, wote wanamwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika kisa hichi tunajifunza, ikiwa wewe huwezi kumlingania ndugu yako, jamaa yako, jirani yako, yupo mtu ambaye anaweza kumkabili. Katika hishma, huwezi ukamuona mtu mzima anafanya kosa ukamfuata. Tafuta mtu ambaye anaendana naye, mueleze, huenda ikawa ni sababu ya yeye kuongoka. Kwa hiyo dawa inahitaji hikma, inahitaji mawaidha yaliyokuwa mazuri. Ndugu yako haswali, tafuta maneno yaliyokuwa mazuri ya kumvutia, usimkatie, huenda ukamkimbiza. Ndio sira Mtume inatufundisha. Sira ya Mtume Muhammad inatufundisha, mmoja katika mabedui waliokuja katika msikiti wa Mtume wakajisaidia ndani ya msikiti wa Mtume, maswahaba waliinuka na kutaka kumpiga, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, mwacheni kwanza, mwacheni amalize haja yake. Angalia hikma ya kwanza. Hikma ya pili, Mtume akawaamrisha wale wale maswahaba ndio wamwagie maji pale, waondoshe ile najisi. Tatu, akamfundisha kwamba hii ni nyumba ya Allah, hutakiwi kujisaidia. Bedui yule alimfahamu Mtume na akaslimu.
Je, kama mtume angetumia uslubu wa nguvu asingekuwa chini yake? Hii ndiyo sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata al-iman, mwisho kabisa katika maisha ya Bwana Mtume sallam, sote sisi tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi na waliopita na watakao kuja. Lakini swala la msingi linakuja, kaifa tuhibbu rasul sallam, au kaifa yatahaqqaqu hubbu rasul sallallahu alaihi wasallam? Vipi wewe utakuwa ni mwenye kumpenda huyu mtume? Vipi mapenzi ya mtume yatakamilika? Au kila mmoja anadai kwamba mimi nampenda mtume? Kumpenda mtume laisa bimujarradi alkalam wala qalaqati lisan. Kila mmoja anaweza kusema nampenda, lakini siku zote yule ambaye anapenda, innal muhibba liman yuhibbu muti'u, yule ambaye anapenda yule atakayempenda tamtii. Je, mimi na wewe tunamtii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yale aliyokuja nayo, au sisi ni wenye kusherehekea tu kila inapokuja misimu, lakini yale mapenzi ya kweli hayapo? Katika hadithi iliyokuja kwamba mtume anasema hatoamini mmoja wenu, imani yake haijakamilika mpaka mimi niwe napendeza zaidi kuliko watoto wake, kuliko ye mwenyewe, mpaka wazazi wake. Je, kweli sisi tunampenda mtume? Katika vifua vyetu wapo ambao tumeweka tunawapenda. Leo Waislamu wamepewa mtihani mkubwa wa kuwapenda watu ambao wala si katika wao. Tumewaweka wachezaji wa mpira katika vifua vyetu, tumewaweka watu ambao wanamuasi Allah katika vifua vyetu, bali wakitajwa tunaruka. Lakini anapotajwa Allah mtume wake hakuna hata mmoja anaruka. Allah anasema wale waumini wa kweli, idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Waumini wa kweli ni wale ambao anapotaja Allah, anapotajwa Allah, zinapotajwa aya zake nyoyo zao hushtuka. Anapotajwa mtume, anaposibiwa mtume na jambo lolote, nyoyo zao zinashtuka. Leo mtume anatukanwa, watu wanachora vikatuni, mtu anasikia nchi fulani amechora vikatuni, kikubwa atasema hawa makafiri tu. Wewe kama Muislamu katika nafsi yako kitu gani umekifanya? Alal aqali, je, umeumia mtume wako ametukanwa? Katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hubayb alipokamatwa na yule ambaye alidai utume Musailimatul Kadhab, alipokuwa na muadhibu akamwambia, unaonaje kwamba mtume wako akae badala yako, yani aje hapa mtume wako wetu kuache? Akasema, uko walipo sitamani kuona hata mwiba unamchoma. Hawa ndio ambao walimpenda mtume, bali walijitolea maisha yao. Kwa hiyo katika kumpenda mtume ni kuyafanya yale yote ambayo ameyafundisha, amekuja nayo mtu kuyafanyia kazi. Vile vile katika kumpenda mtume lazima patikane qudwatun hasana, papatikane kiigizo chema. Mimi na wewe, nani ambaye ni kiigizo chetu? Watoto wetu leo viigizo vyao ni wachezaji wa mipira, wanamuziki. Mimi na wewe leo, nani ambaye kwamba ni kiigizo chako chema? Asipokuwa mtume wako aliyekuletea hii dini, nani atakayekuwa? Huu ndio umma ambao unadai kwamba unampenda mtume, umma ambao wanapoitwa katika hadhara kwamba mtume wao wanazungumziwa, dini yao inafundishwa, hawaji. Lakini mtu yuko tayari kukata tiketi kuondoka mji huu kwenda mji mwingine kwa kuwa kuna timu fulani inacheza. Thumma latusalunna yawma idhin anin na'im, siku ya Kiyama sote tutakwenda kuulizwa juu ya neema alizotupa Allah. Na katika neema, mali umeitumia wapi? Kwa hiyo kiigizo chema kuwa kuna mtu ambaye unamuiga wewe, maisha yako, kulala kwako, kuvaa kwako, kutembea kwako, je, ni sawasawa na alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Leo ni wangapi tunalala hata udhu hatutii? Leo ni wangapi tunalala hata dua hatusomi?
Ni mafundisho ya Mtume tufundisha. Leo ni wangapi ambao tunasibiwa na baadhi ya mambo, lakini Mtume ameshatengeza tayari, ameshatupa njia na tuyafuate. Yote haya yanakuja ni kuwa watu hawamjui mtume wao Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika kumpenda mtume ni kuwa huna khiari katika amri ya Allah na mtume wake. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu fi amrihim. Haikuwa kwa waumini wa kike na wa kiume pale Allah subhanahu wa ta'ala anapoamua, anapokata kauli kwamba amri ya Allah ni hii, mtu akawa na shauri la kujishauri, nifanye nisifanye. Allah ametutaka sisi tuwe ni wenye kuswali. Hakuna dharura za kusema sina udhu, nguo yangu imekaa hivi, ngoja nimalize kazi. La, Allah subhanahu wa ta'ala ametaka sisi tuwatii wazazi wawili, tuwafanyie ihsan. Hakuna khiari, baba akanikera, baba akanifanyia hivi, baba akanifanyia hivi. La, ni wangapi ambao wazazi wao wenyewe wanawapiga? Je, Mtume ametufundisha? Ni wangapi ambao wazee wao wako nje ya mji hata simu hawapigii? Je, ndiyo maisha ambayo Mtume ametufundisha sisi? Kwa hiyo amri ya Allah inapokuja na mtume wake hakuna khiari, sote tuifuate. Ikhwata al-iman, katika kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni swala zima la kumnusuru yeye na dini yake na kuwanusuru Waislamu. Wayansuruna Allaha wa rasula, kwamba waumini wa kweli daima ni wenye kumnusuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumnusuru mtume wao. Kumnusuru Allah na mtume wake ni kuinusuru dini yake na kuwanusuru watu ambao wanaifuata dini yake. Leo sisi matukio yanayotokea duniani, damu za watu zinamwagika, sisi hatuna habari. Leo ni wangapi tunafuatilia yani ratiba ya mashindano mbalimbali, lakini ukimuuliza mtu mara ya mwisho wewe habari za watu wa Filistini umezipata lini? Hajui. Hajui kama kuna ndugu zake ambao wamefungiwa, hawana maji, hawana kula, hawana umeme, hawana chochote. Yani mtu akiamka anaamka na mabomu, akilala analala mabomu, wala mtu halali. Je, umewanusuru vipi hawa? Hata kwa dua umeshindwa. Je, Waislamu waliokuwa wa kweli wako tayari kusikia masuala kama haya wakaona ni sawasawa ni sehemu za hadithi, ni matukio mbalimbali, mtu kujiliwaza, mabomu yamepigwa, watu wamekufa? La, nafsi zinapotea. Kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kumnusuru Allah, kumnusuru mtume, yani kuinusuru dini yake na kuwanusuru watu ambao wanaifuata dini hii. Ikhwata al-iman, mazungumzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni marefu na historia yake imejaa mafundisho yaliyokuwa mengi. Kwa hiyo huu umma unahitaji kuamshwa, kufundishwa mafundisho ya mtume, kuelezewa huyu mtume wao alifanya nini, aliwaletea nini, na leo wako wapi, wanaelekea wapi. Ikhwata al-iman, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wenye kumpenda yeye. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wenye kumpenda mtume wake. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wenye kuyafanyia kazi aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni watu ambao watairithi jannatun naim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.